Me once again, it's Santos_Jerry_official and I'm back. Yes, ni on a Wednesday. Na leo tulieni kwanza, tulieni kwanza, tulieni kwanza. Kuna mambo nimewaandalia tu vizuri, tulieni. Anyway, before we start everything, let's start first with a prayer. Thank you, Heavenly Father, for my listeners, those who are listening from wherever they are listening to. May you help them that whatever that we say may be able to be helpful unto them, even as they continue with their lives. Anyway, and sasa tunaingia to what I'll be discussing today, and it is the wait. As we know, day and night all happen separately, and day has 12 hours and night has 12 hours. Ukiangalia hivi vitu unaona ni kaa ziko the same, unaona ni kama ziko na timelines zinakaa ni kaa zinafanana tu hivi kiasi. At the same time pia kuna kuwa na seasons when it comes to our lives. Kuna time ya kuamka, kuna time ya kufanya kazi, na kuna time ya kurest, as well as there's time also to go back to bed. When they meditate, when they rejuvenate hizo energy ulikuwa umelose. Yes. And why does this be important? Why is it important? Na leo, to my context, I will be talking about something we call as vitu tunapitia. And it is this topic that watu wamekuwa like everybody is discussing it. Relationships. Yes. So, what do I mean by the wait when it comes to relationships? As there is day and night, kuna kuwa na seasons. Yes. Kuna kuwa na season ya kusoma. Kuna season ya kuget married or marrying. Na kuna season ya kubuild your legacy. So lazima uunderstand ni season gani uko. Unaweza kuwa uko kwa season ya kusoma. What are you expected to do when it comes to hiyo kusoma? Na pia kuna season nyingine ya marriage. What are you expected to do as you wait for your life partner? Unafaa kufanya nini? Exactly. And when you're building your legacy, what are you building? So, to base it on these things, when it comes to your studying, unahitaji kupata A's. That is what you're going for. You need to get accreditations that will be able to enable you go to the next level. When it comes to marriage, hakuji kukaa hivyo nde, unakam contribute to your partner's life to make it better, not to make it worse. Unakam kuraise watoi, utaraise watoi bila pesa. Lazima ubuild capacity when it comes to marriage. And when it comes to building your legacy, umekuwa ukisave. Hilo ni maswali unahitaji kujiuliza, and to even culminate this very well, or to make it very clear and precise to you guys, I'll tell you a story. And this story is about a boy. This boy alikuwanga so determined he wanted to become a surgeon. Na every day akiamka alikuwa anaangalia tu picha fulani ya a patient of his. Now, who was this patient? We are taken back to when he was in primary, and it's concerning this patient who was a friend. This friend walipatana na yeye shule. Kaambiwa mmoja akasema, we, abu enda umuintroduce, enda welcome huyu mtu vile tu unaonanga pale form 1, form 2, unaendanga unaambiwa sijui huyu ndo niyo, sijui father, sijui nani shule, si unaonanga hizo vitu zote. Yes, now in this period of time hata pia yeye alikuwa anafanya the same same thing. So akawelcomiwa vizuri. Yes, alikuwa na expect, bana, naenda kupelekwa sijui dom, niambiwe huku ndo kuna form na nini. Hapana. Yeye aliambiwa tu kitu moja. Come. Naka akashindwa, what is really happening? Mbona mtu ako cold hivi? Ni nini hata niulizi jina yangu ama nini? Ananiambia tu come. Yes, come, let us go to where your dorm is. Na akampeleka kwa dorm zake. Bas, akajua hapa tutaongea, hapa tutaongea. Toka hapo, after kumpeleka, akaenda, akashindwa rada. Tuko military ama nini? Yes. Then he came back later. Akampeleka, akamwambia, come nikuonyeshe pale klasi zenu ziko. Akampeleka tu pale. Kumpeleka, akamwacha hapo. Ai, akashindwa, kwani huyu ni nani? Is this a human being or what? Exactly. Later on akakuja. Akamwambia, Come I show you where the dining rooms are. Dining hall is. Kampeleka, akadishi, akajua bana hapa tunaweza ongea tukidishi. Akaenda tena. Now this guy alikuwa concerned, akaanza kujiuliza like, who is this guy? What does he do? Kwani rada yake ni gani? Mbona niongeleshi? Kwani imekuwa ghost ama nini? Na kawanda. Akamuuliza, hapana, hatuendi pali pengine, lazima uniambie wewe ni nani. Please, you can't, you gonna tell me who you are because kwanza wakati nilikuwa nimekuona ulikuwa neat, ulikuwa hivi, nilikuwa like huyu ni dorm prefect ama nini. Yeye akamwambia, the reason as to why I do this is because I came here to study. Kamuuliza, umekuja kustudy? Sita mimi nimekam kustudy, but why have you come to study? It's because I want to become a pilot. Akamwambia, na, okay, pilot, huh? That's nice. Now, he continued also to explain that he wanted to become a pilot like his father, and that his father told him that you need to focus on school. You need to be focused at all times. Akajua, huyu guy ni serious, si chocha. So kidogo kidogo later on, bas akakuwa accumulated, akajua hii maneno ni vizuri nini na nini, shule inakaa aje and all these things. And he decided now to go and look for this guy. After kutafuta huyo guy, imagine alipata wapi? Alimpata kwa class. Sa after kumpata hivyo kwa class, akajiuliza sasa, okay, what is this guy doing here? Because all he did here was just papers rustlings, tu zinaenda tu zikisonga songa tu hivi. Na akajiuliza like, okay, what is really happening? Akaenda kupeer in hivyo kiasi, kunock. Akaingia, akaanza kujiintroduce, akasema mimi ni so na so, tulikutana pale na nini. Hakuongea, alinyamaza. Akaketi mbele yake ndio aone kama ataongea. Ay, akaona huyu mtu haongei, haongei, bas. Akaamua kuturn behind, akamuuliza, and what are you doing so engrossed? Ni nini unafanya uko so engrossed ukisoma? Akamwangalia tena, akaendelea kusoma. Akamwambia, kindly si uniexplainie tu kiasi, nataka kujua wote unasoma, si hata pia mimi nimekaa kusoma kaa wewe. Akamwambia, hata kumwambia, alimuonyesha tu. It was concerning biology. And akamuuliza, na we kwa sababu umekaa ukanipata hapa nikisoma, na we ulikam nini kufanya shule? Akatekiwa back. Kurudi back the dorm later on, akajiuliza, na mbona akaniuliza hii swali? Ameniuliza mara mbili, mbona? Kuna reason. Akafikiria. Then he was reminded of what he was told by his father before aondoke shule. Na akaambiwa, son, always focus on what you can and leave the rest to God. Ai, okay. Then akajua, oh, sawa bas. Next day akakuja. He was very eager, ready just to tell the answer that he had now known that he came to study. Akajaribu kutafuta this guy. Akajaribu kutafuta this guy. Ai. Akajua, labda anaweza kuwa kwa ile class alikuwa anasoma. Hiyo naenda kuwa lazima anasoma bana. Wacha tufike pale. Hehe. Oi, hakupata the guy. What? Kashindwa, ai, hapana. Labda leo hakukuja, labda alikuwa anafanya kitu ingine. Hapana. Next day, the other day, and several days, he came back looking for the same guy. Akakuta hayuko. Na akakuwa very, very concerned. And he wanted to know, wapi this guy? Apparently, alikuwa anajua mwalimu mwenye alikuwa anafunza hiyo daro. Na akaenda akamuuliza, I'm looking for someone, mwalimu natafuta mtu, okay. Akamwambia, who are you looking for? I'm looking for the person who you sent to welcome me. Okay, sawa basi. Oh, that person, oh, mwenye alikuwa neat, who I sent you to welcome you. Okay, sawa. Oh, ni huyo. Oh no, sorry, sorry to say. He has been diagnosed with stage 4 cancer and has been constantly ill. Yesterday we had to rush him into hospital, and apparently, sorry to say, son, sorry to say, my student, he never made it.
Oh my, the guy was in sobs, man. Alikuwa like, "No, no, no, how is this? Niko ready kumwambia." But apparently the person was no more. And now this propelled this guy to go study, and he remembered, why do you study? He remembered, focus on what matters. So later on, this guy went up and became a surgeon that he wanted to become. And he had a family and built up his own legacy. But with all these things, what do we learn? First of all, this guy was focused. But as much as you are focused, as much as you will be waiting for your partner, you have to be doing something. And there is one thing I want to base it on. You cannot focus on only one thing. It is important, sikatai, but don't neglect other things. I'm reminded of someone wise who told me, take care of your 5 things. Social life, emotional, intellectual, na pia your mental. Lazima utake hizi vitu. If you're to wait for your partner, if you're to wait for a job, don't wait idle. Hapana bro, hapana sis, usi wait idle. Wait ukifanya kitu, wait ukibuild some skills. Wait ukiwork on yourself, ukisave save kiasi, ndio hata ukipata wife itakuwa rahisi. Work on yourself, dress fiti, dress poa. Ndio hiyo wakati ikifika, kila kitu itakuwa sawa. But don't kindly please, and I want to use it politely as it gets, don't wait foolishly. Yeah, that's it. Bye for now.